Gigy Money aka Mama Maira kwa mara ya kwanza kabisa ameitaja sababu ambayo imepelekea yeye kuamua kuzaa. Nini ambacho kilipelekea yeye kuamua kuzaa? Kwa mara ya kwanza kabisa amezungumza na Watanzania na mashabiki zake wengi ambao wanamfuatilia kupitia kipindi cha Uhondo cha EFM na Dina Marious. Gigy Money amezungumza nini hasa kilimpelekea yeye kuamua kuzaa. Hebu kabla ya kuendelea tumsikilize kwanza alivyokuwa akizungumza.
Kumbuka tumepiga story ukiwa na ujauzito wa Maira, eh? Mara mwisho nakumbuka tumepiga story ukiwa na ujauzito wa Maira, eh?
Yeah.
Ndio ilikuwa interview yetu ya mwisho. Tunaambia da Sofia mimi mjamzito, nikaa kama sikuamini.
Mkanikatalia.
Yaani tumekushika tumbo mara sita sita. Tukajua kiki.
Swaibe alinipaga embe, aliniamini. Tulikuwa tunaenda kwenye msikini.
Nakumbuka tulikuwa tunatoka Mtwara au tunakwenda hivi? Tunakwenda, eh?
Tunakwenda, ukaenda kunichumia kwenye mti.
Hapo sana.
Maisha ya ulezi yakoje?
Yanakuza, alafu unakuwa una experience tofauti, unakuwa na mawazo tofauti. Hautafuti hela tena kama zamani kwa ajili ya bata na nywele tu.
Kwa nini uliamua kuzaa? Unajua ni wasichana wachache sana ambao wanaweza kuchukua hayo maamuzi.
Kwa mfano mimi natembea na Swebe, Swebe akiniambia mimi sitaki hiyo mimba, of course mimi nakuwa sina furaha miezi yote 9. Sababu mwanaume asikwambie toa mimba au asikwambie sitaki kuzaa nawe, lakini drama zake zinaongea kabisa kwamba hana shida na mtoto kwa muda huo. Nikisema sijui kwa nini nilizaa sababu nilichoka kutoa mimba, afu na kizazi fulani hivi nimebarikiwa sana. Mimi najiuliza nikiumwa nikifa ni hasara ya nani? Mzazi wangu.
Yeah, huyo ni Mama Maira Gigy Money. Amezungumza sababu ambayo ilipelekea yeye kuamua kuzaa ni kwamba alichoka kutoa mimba. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ambayo ilimpelekea kuamua kushika ujauzito na kuzaa. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba kumekuwa pia na kasumba ya warembo wengi hapa mjini kuogopa kujifungua. Mtu akishika mimba wengine wanakuwa wanatoa na vitu kama hivyo, lakini yeye anasema kwamba alitoa, lakini ilifika wakati akachoka sasa kutoa hizo mimba na akaamua basi wakati huu ni muda wa kuibeba mimba ya Maira na kujifungua. So amezungumza ukweli. Siku zote Gigy amekuwa ni mtu ambaye si mtu wa kuficha ficha, waga yuko wazi kabisa kwenye maisha yake kwamba ametoa mimba nyingi sana, lakini kafika wakati akaamua inatosha bwana, hebu nitulie kidogo, ni stop kutoatoa mimba. Na hakuna ambaye apendi kuzaa bwana, kila mmoja anapenda kuitwa mama, lakini pia kila mmoja anapenda kuitwa baba. Achia maoni yako tuweze kuona katika hili unazungumziaje, lakini pia kubwa kabisa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.